Mzee wa Mikito Nunu.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Ma Story Extra, na leo tunafungua codes mbalimbali, lakini moja ya vitu ambavyo vina trend toka majuzi ni pamoja na story ya ALIKIBA. ALIKIBA unafahamu, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend ni picha ya kwake yeye na mke wake akiwa Mombasa na hatimaye kutua Dar es Salaam. Lakini achana na hiyo, na posti ya ALIKIBA ambaye inazungumzwa saizi ni ile ambayo imeandikwa kwa neno la Kiingereza mediocre. Lakini pia ukijaribu kuangalia kuna lugha mbalimbali ziliwekwa toka majuzi, na sasa maana yake dhaifu, lakini neno mediocre likiwa na maana ya dhaifu. Na sasa kuna tafsiri mbalimbali katika lugha mbalimbali duniani. Na hatimaye sasa ALIKIBA ambaye amezoeleka mara nyingi huwa anakaa kimya, na mara nyingi akitaka kurejea anakuwa na staili yake fulani hivi anavyokuja, na anakuwa anawapa kiu kubwa mashabiki zake ambao wanataka ngoma mpya kila wakati. Na mara nyingi akilalamikiwa huwa anasema mimi nataka mziki wangu ambao nautoa uishi, kwa hiyo siwezi kupandanisha nyimbo juu ya nyimbo. Lakini sasa masaa machache kutoka sasa hivi, kwa maana ya usiku wa kuamkia leo, ameposti posti ambazo zina maneno kadhaa zikiwa zimewekewa hashtag ya King Kiba na maneno yakiwa ni ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo. Unafahamu ALIKIBA ni mtu ambaye amekulia sana Kariakoo na watu wengi wanafahamu. Na sasa tafsiri hiyo ni nini? Je, ana project, ana kazi mpya? ALIKIBA kila mtu anajiuliza ni nini. Lakini pia posti hiyo ikajirudia tena, ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo, kwa watoto wa Kariakoo. Kwa hiyo posti hiyo hiyo imejirudia tena. Maana yake ikaja posti ambayo ndio iko juu kwa sasa mpaka tuongea, ukinyi wa mafundo. Hii ni posti ambayo kila mtu anajiuliza ina maana gani na ina maswali mengi, inakuwaje, ALIKIBA analeta nini? Tunafahamu wote kwamba ALIKIBA alikuwa na wasanii ambao walikimbia, baadaye wakaja kudondokea Konde Worldwide Music. Swali linakuja, ukinyi wa mafundo. ALIKIBA ndiye mfalme. ALIKIBA ndiye msanii ambaye alikuwa akitajwa sana kwamba yeye anashindana na Diamond Platnumz. Lakini sasa ALIKIBA anakuja na nini? Haya ni maswali ambayo watu wengi ama mashabiki wengi wanajiuliza. ALIKIBA anakuja na nini baada ya kimya? Na unajua ALIKIBA anakaa muda mrefu kama nilivyokuambia. Tukiwa bado tuna check codes za ALIKIBA, moja ya picha ambayo inaendelea kutembea ni ile ya ALIKIBA na mkewe Amina. Lakini katika hii picha, comment ambayo imevutia watu wengi ni ile post ambayo imewekwa na Diva Bawse na inaonekana imeangaliwa sana. Na kwenye hii comment ama hii posti, Diva anaonekana kama alimind hivi, kwa sababu hapo nyuma inasemekana Diva alikuwa na mahusiano na ALIKIBA ama King Kiba, lakini King Kiba baadaye alimdisi. Inasemekana King Kiba alimdisi akawa anamuita Kigagula, lakini Diva anasema da, mshikaji aliona kweli kunichagulia jina Kigagula. Si bora angenitafutia hata jina fulani hivi la Kinyamwezi level level hivi kwamba KJ yani hivi. Kwa hiyo Diva anasema da, jina lenyewe mimi ili sikuwa nalipenda kwa kweli, lakini nilimind, sema sijaweka kitu moyoni, nishasamee na ishapita. So unajua sema mimi Mnyamwezi, imeisha hiyo, spreading love yo. Hivyo ndivyo alivyoandika Diva Bawse.